Tuna siku tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana. Jamani, leo nimeamka nina mudi ya kuimba. Anaitwa nani huyo? Bana, as you know, mtoto anapozaliwa huwa anaanza kwa kubebwa kwenye mikono au kupakatwa kwenye mikono pamoja na miguu, anakuwa hawezi hata kukaa. Then anafikia hatua anaanza kuweza kukaa yeye mwenyewe. Itafikia hatua ataanza kujifunza kutembea, then ataanza vidudu, atakuja darasa la pili A, darasa la tatu C, form 1A, form 1C, then na elimu nyingine kadha wa kadha kama akifanikiwa kusoma. Kisha akifikisha umri wa miaka 18 na zaidi, zingatia neno umri wa miaka 18 na zaidi, basi anaruhusiwa kujitafutia malisho yake yeye mwenyewe. Yani anaruhusiwa kuanzisha familia yake yeye mwenyewe, cause tayari anakuwa amekwisha kuwa mtu mzima. Na ili usiwe mzigo kwa mzee wako, it's better unapopata kiajira chochote na unapoona umri wako kidogo umesogea, basi anzisha familia yako, yani anza kujitegemea wewe mwenyewe. Ndivyo ambavyo amefanya MBOSSO Khan Mbosso Mshedede kwa mujibu wa taarifa tuliopewa na Kitinda Mimba. Huyu ni Kitinda Mimba, mtoto wa mwisho kabisa wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Bilevo Baba Levo, mtaalamu fundi manyumba. Yeye anajiita mtoto wa mwisho wa Diamond. Yani wakitoka kina Tiffah ambaye ni first born, akitoka sijui Nilan na nani Nasib JR, then anafuata Kitinda Mimba ambaye ni Baba Levo. Sidhani kama unaweza kumbishia Baba Levo akikupa taarifa zinazomhusu sasa Diamond Platnumz na record label ya Wasafi, kwa sababu yeye yuko karibu sana na record label hiyo, yuko karibu sana na Diamond Platnumz. As you know, wanaongea sana. Sio kama ambavyo mimi niko karibu na Diamond, sio kama mimi ambavyo niko pengine na record label ya Wasafi, sio ambavyo mimi sijui niko na msanii yoyote yule. Yeye yuko karibu sana na Diamond, so ana taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu Diamond, nyingine ambazo hata wewe hauzifahamu. So anapokuambia kitu it's better umsikilize. Kwa hiyo taarifa zilizopo alizotujuza ni hizo kwamba MBOSSO Khan anaondoka Wasafi baada ya kukua na kuonekana kuwa amekomaa. Sasa Diamond Platnumz amemruhusu kuondoka Wasafi. Kama ameamua kuondoka, then hatamlipisha hata senti moja kutokana na nidhamu ambayo ameionyesha kipindi chote ambacho yuko Wasafi. Na alitujuza kwamba mwaka huu 2025 watasainiwa wasanii 9 wapya kwenye record label hiyo kubwa zaidi kwa sasa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa hao wasanii ni akina nani? Mmoja naona ameanza kutujuza ishara, anaweza akawa ni mkali wa muziki huu Bongo Flava, anaitwa Aslay. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameposti picha ya Aslay bila kuandika caption yoyote. So watu tumejiongeza, anaweza kawa ndiye msanii mpya kwenye record label yake, kwenye record label kumradhi, sio ya kwake, kwenye record label ya Diamond Platnumz ya Wasafi. Kama kweli Aslay atakuwa msanii mpya Usafini, basi I think watakuwa wamelenga kunako. Unajua maana ya kulenga kunako, yani unalenga penyewe. MBOSSO Khan akiondoka, hii itakuwa inaweza ikawa zaidi hata ya replacement. Anaweza kuwa msanii mkubwa zaidi hata ya MBOSSO alivyokuwa. Niamini mimi, Wasafi wana kila njia, wana kila aina ya silaha za kumfanya msanii awe mkubwa. Kwa hiyo hata kama Aslay, as you know, kipaji anacho, sidhani kama kuna mtu ana mashaka juu ya kipaji cha Aslay. Ukiwa na mashaka kwenye kipaji cha Aslay, basi jua kabisa wewe mziki haufahamu. Kwa hiyo kipaji anacho, kitu ambacho inatakiwa hapa ni ule upepo tu na kufanya ile comeback, then arejee, bounce back kwenye industry ya muziki wetu huu wa Bongo Flava, na anaweza kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi hapa nchini Tanzania kama akiwa au akichukuliwa Usafini. So Wasafi watakuwa wamelenga kunako. MBOSSO Khan akiondoka, hii ni zaidi ya replacement kwa MBOSSO Khan. Aslay anaujua sana mziki. Mimi ni shabiki yake miaka nenda miaka rudi, tangu enzi hizo. Anajua sana kuimba, ana muonekano wa kisanii. Hapa kitu ambacho Wasafi watakifanya ni upepo tu, yani kumrejeshea Aslay upepo wake, then arejee kwenye ufalme wake, na aendelee kupaa zaidi na zaidi na zaidi na kuika. Kwenye hiyo post ya Baba Levo, nataka nikusomee maoni ya watu kadhaa kadhaa uone namna gani wamefurahishwa na wanatamani hizo taarifa ziwe za kweli Aslay kuingia Usafini. Naomba nianze na huyu anaitwa Jovinitha, anasema kwamba huyu dogo akiingia Wasafi ni mauaji. Huyu dogo akiingia Wasafi ni mauaji. Kuna watu wamemjibu hapo, wanaafikiana naye. Anaitwa MCT anasema kwamba nitafurahi sana. Anaitwa Sax 9 anasema kwamba wacha tutoe ripoti mapema kabla hajaua. Anaitwa Wasaidizi 8 anasema kwamba atakutana na MBOSSO, lakini MBOSSO anaondoka, watakutana wapi tena wasaidizi kazi house girl. Anaitwa D Vance anasema kwamba itakuwa ni kiama mwanangu. Anaitwa nani huyu? Ikalam, jina hilo. Anasema kwamba watapishana mlangoni, mmoja anatoka mwingine anaingia. Doto anasema kwamba sasa hapo ndo nitaipenda Wasafi, nitaanza na kubeti. Kwamba ataipenda Wasafi kama Aslay akiingia Usafini. Anaitwa Moka Nani anasema kwamba alichelewa sana kuingia Usafini. Anaitwa Progo Nani huyu anasema kwamba kwa hiyo anatoka MBOSSO anaingia Aslay. Anaitwa Badman Nani anasema kwamba mnataka kusumbua akili zetu, sawa. Haya. Anaitwa Mkwama Mustafa anasema kwamba aje Usafini, hiki kipaji kinapotea jamani, kachelewa sana. So it's like kila mtu amejiongeza na kujua Aslay anatua ndani ya record label kubwa zaidi kwa sasa hapa Afrika Mashariki, na izungumzia record label ya Wasafi. Guys, ladies and gentlemen, are you ready for Aslay? Mko tayari kumshuhudia Aslay akiingia Usafini? Are you ready? Pasina shaka nami pia nitakuwa ni mwenye furaha. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Aslay. Kushuhudia kipaji cha Aslay kikiwa kinapotea na wasanii wa kumshika mkono kama hawa wapo, kiukweli haileti picha nzuri, right? So nitakuwa ni mwenye furaha sana kumshuhudia Aslay akiingia Usafini, na kama itakuwa hivyo basi Diamond Platnumz atakuwa amelamba ile karata ambayo sio jike, atakuwa amelamba karata ambayo ni dume. Aslay, as I told you before, ana kipaji kikubwa sana. Sina shaka na kipaji cha Aslay. Wewe maoni yako kwako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba.